We, my people, tears of sorrow from the Indian Ocean. My people, mimi nimekasirika, maana sasa nimeona kile kitu ambayo hawa wapendwa wa Team Senior Dave wanataka kufanyiwa. It's very, very dangerous. It is very, very dangerous. Kile kitendo ambao hawa majamaa wanafanyia akina Senior Dave in the ocean. Na hawa watu wanajua vizuri hawa majamaa wametoka bara na hawajui kuogelea. That is why unajua mimi nilikuwa naangalia kutoka hapo mara ya kwanza, na hilo swali nashukuru maana Ndoro wameweza kuliongelea vizuri sana. Wamesema hata kama ni biashara, how comes watu waseme mnatulipa 10,000 halafu tena waruke from 10,000 mpaka wakubali sawa, hata kama ni 5,000 tupatie. How is that practical, my friends? Manake if it's practically, mlikuwa hapo baharini kwa sababu ya kazi, amwezi mukashift pay all that far from 10,000 to 5,000. That's not possible, my people. Na hawa watu mimi nilikuwa nimewatilia shaka mapema mpaka nikawa nimetengeneza video, but huwa nimechelewa kuiweka, but nimeiweka, iko hapo juu, ukiangalia unaipata. Mimi niliona na nikatilia shaka hawa watu since the first ile the second video update yenye tuliona, na niliwaona nikajua hawa si watu vizuri, si watu wa uzuri, hawajakuja kwa uzuri. Unajua inauma, inauma, it pains my heart. Na by the way, that is why mimi nasema Senior Dave wangekuwa na mtu ambaye ni mwenyeji wa hapa, angeweza hata kuwaambia hapana, hii sehemu si mzuri, hapana, huku si vizuri. Maana niliona hata kule ambapo walifuatwa sio stage, sio mahali ambapo boti zinasimama. That's why walitembezwa, njoo tuende huko, tutembee huko mahali boti zinakaa. Sasa angalia kile kitu chenye nilisema from the first video ambayo niliitengeneza before ni watch hii yenye wamekuja kusimamishwa katikati ya bahari, wanataka kurushwa ndani ya bahari. Nilisema what if hawa watu wawapeleke wafike huko mbele, alafu waamue kuturn the boat upside down, what will you do? Kiukweli, that is now what is paining myself. Manake hawa watu ni magoons already. Ndo manake hiyo video ya kwanza mimi niliwatengenezea na nikasema hapa already kama hiyo track ambayo mlikuwa mnafuata imewaleta mpaka imefika hapo na imewaonyesha 2 kilometers kwenda ndani, which means mnaingia maji 2 kilometers juu ya maji. Then it means hata hawa watu wenye mmepata hapa karibu, chungana na wao, they are the goons. Na imekwisha kukaa hivyo hivyo, the same way I told you people. Mimi niliangalia kutoka mara ya kwanza, hao jamaa wamekuja hapo kuongea biashara ya kufukisha akina Senior Dave ng'ambo ingine ya pili. I suspected those people. Angalia sasa kile chenye wamekuja kuwafanyia katikati ya maji, na unaona wale ni mabaharia wakiruka, wao ni kuenda. Na hiyo boti ndugu yangu, si eti imeisha mafuta. Hiyo boti wameisima. Amesima hiyo boti akiwa anajua tu kitu chenye anafanya. But my people, ile kitu chenye nawaambia kabla hatujaongea chenye kimenileta hapa, manake bado let's pray for these teams in the depth. Tuwaombee, manake sasa kama ni kuyakanyaga washayakanyaga, kama ni kuyakanyaga washayakanyaga already, kama ni kuingia into the territory already washaingia na washakanyaga. Hey. My people, Team Senior Dave washakanyaga into the territory of Bravo. Na mnajua Bravo si mtu wa kucheza hivyo hivyo. That is why I'm telling you this mission is not gonna be easy. It is not going to be easy. It needs the hand of the Lord. Mkono wa Bwana uintervene, uingilie katikati, ndio hii mission iweze kukaa somehow soft kwa hawa watu. Minus that watakipata. Manake tushaanza kuona hazards from the far end that it's not well. It's not well. Ni mkono wa Mungu utangulie. Waweza kushikwa na ile kautanja kametafutwa hapa. Tuchukue kwa bags, tutawapa pesa. Washikwe na tamaa. Hilo ndilo mimi ninaomba. Washikwe na tamaa ya pesa ambazo wanaambiwa siko kwa bag. Lakini wakishapelekwa, my people, ndio waweza kuvamiwa vizuri. But hapa katikati ya maji, they have lost the game. My people, it is very dangerous. Manake those people hapa, by the way, watu wenye mulikuwa mnauliza wapi? Hapa ni Mtwapa. I know that place. Hapa ni Mtwapa. Na hapo kiukweli I can testify that is the territory. Kwani hata ukiangalia kwa mtandao, ujaribu kugoogle those places ambao zina deal with mambo ya madawa za kulevya, mostly mambo ya umaraya. Hey, Mtwapa is the best place. And I know that place. It's not Malindi, my people. My people, that is not Malindi. Hapo hawajafika Malindi, but we are in the same county. Hapo ni Mtwapa. I know that place very well. Well, hata ukiniambia saa hii niende mpaka huko, I can go. I know it. But my people, hapa sasa kimewakuta. These people need our support. These people need our support kabisa. Ili hii mission iweze kuenda successful. They need us. You know, sometimes wacha tuambiane ukweli. I'm telling you people, these people need us. Manake, the beach boys, hakuna vita. Na ninakuambia ukweli manake I know. Hakuna vita yenye utapigana na mabeach boy na uwashinde. Hakuna vita ambayo utashindana na mabeach boy, especially hawa ambao wameingia kwa Bravo ukawashinda. Si umesikia wenyewe wao wenyewe ndio wameanza kutaja jina Bravo. Eti nyinyi mmekuja kutafuta Bravo, mmekuja kutafuta Bravo. Which means what? That's exactly the territory of Bravo. Na hawa ni wafanyikazi wake ambao wanawasaidia sasa kutoa kama ni zile madawa za kulevya, zikifika ng'ambo ya pili wanapeleka huko, zikikuja huko wanapeleka huko. Hawa ndio wanafanya hiyo kazi. Na nilikwisha kusema kutoka hapo mwanzo, I know these people, how they behave, how they are. Those are the same same people. So my people, mimi hapa sina mingi, lakini nimesikia huruma nilipoona kile ambacho kimewakuta. But Mungu naye ni nani? Mimi naamini Mungu ambaye yuko juu hawezi akaacha akina Senior Dave wakapotelea hapa kwa hii bahari. What is there? Na kile chenye ninaombea hawa watu wasikwe na tamaa ya pesa. Manake washaambiwa pesa siko mingi kwa begi zetu, wawaambie tuende. Wakishafika huko, DJ Fred, Senior Dave, mko na hiyo bakora. Tamaliza hawa watu. Hakuna haja sasa ya kupembeleza eti wacha tupepe huyu mtu labda atatuonyesha mahali wako. Never. Piga hawa watu wote. Kama atapaki, angalia kale kenye kanakaa kako wiki wiki, kanaweza kakatoa siri, pepa hako kamoja. Lakini watu wengine malizana na wao.
That is when this mission will be successful. Lakini if you call them eti mmewazidi sasa tuonyeshe mahali wengine wako, sahau. Manake kule ambako mtaelekea bado kuna wengine, stock ni mob. Mtashikwa na mtatandikwa. But let us pray to God. Mimi ninachowaombea is successful mission ahead. Mungu awabariki. Chapo inaniuma kile chenye kimewapata kati ya bahari, halafu boti igeuzwe, watu wengine uone wakitamburuka ndani ya maji wakienda, watakaa wapi? Akina Kanono, tuombee hawa watu.